Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ni asubuhi njema kabisa, Mungu ametupa kuamka salama, tunamshukuru sana. Na asubuhi hii tunapoelekea kwenye kazi za mikono yetu, ni kuache na ujumbe unaosema amani au furaha unaoipata baada ya kutenda mabaya ni haramu. Amani au furaha unaoipata baada ya kutenda mabaya ni haramu. Katika kitabu cha Isaya ile sura ya 57 mstari wa 20 na 21, neno la Mungu linasema, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Na katika mstari wa 21 neno la Mungu linasema, hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka. Kiufupi niseme kwamba hakuna mtu mbaya duniani. Hakuna mtu mbaya duniani. Mtu anakuwa mbaya kutokana na matendo yake. Mtu anakuwa mbaya tu kutokana na maneno yake. Mtu anakuwa mbaya kutokana na maamuzi yake. Mtu anakuwa mbaya kutokana na yale anayoyafanya. Kwa hiyo kwa kifupi, hakuna mtu mbaya duniani. Ila unapotenda matendo mabaya ndipo unapokuwa mtu mbaya. Unapoamua maamuzi yasiyofaa ndipo unapokuwa mtu mbaya. Kwa sababu Mungu anasema hapana amani kwa wabaya. Ndio maana nimekuambia ya kwamba amani yoyote ambayo naipata kwa kutenda mabaya, hiyo ni haramu. Na furaha yoyote ambayo naipata kwa kutenda mabaya, hiyo sio furaha ya kweli, ni furaha haramu, ni furaha ya kipepo, ni furaha isiyotoka kwa Mungu, ni furaha ambayo haitakusaidia, ni furaha ambayo haijengi, ni furaha ambayo watu hawawezi kubarikiwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoelekea kwenye kazi za mikono yako, ni kuache na tafakari hii kutoka kwenye neno la Mungu kwenye hiyo Isaya 57 mstari wa 20 na 21, anaposema bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Kwa hiyo mtu yeyote unayetenda mabaya hauwezi ukasema nimetenda mabaya najisikia amani. Ukijisikia amani, hiyo amani itakuwa ni feki. Ukijisikia furaha, hiyo furaha itakuwa ni feki. Mungu hakosei na Mungu hasemi uongo. Mungu anaposema hapana amani kwa wabaya, jua kabisa hapana amani kwa wabaya. Na Mungu neno lake ni amina na kweli. Ni vema sana ukawa na tafakari na kuchunguza mambo ambayo unakuwa unayafanya. Kama unaishi na dada wa kazi, angalia sana, mlee, mtunze kama vile ni mtoto wako wa kumzaa. Hata kama unamlipa mshahara, usimtendee hila yoyote. Kama uko na mfanyakazi wa kazini kwako, ishi naye vizuri pasipo kumtendea uovu wowote, ishi naye kama ndugu yako. Na kama umeoa, una familia na watoto, mke ishi naye vizuri, watoto ishi nao vizuri, majirani ishi nao vizuri, wafanyakazi wenzio ishi nao vizuri, usiwafanyie ubaya wowote ule, kwa maana huo ubaya ambao utaufanya hautakuletea amani, hautakuletea furaha. Hiyo ambayo wewe utaita furaha itakuwa ni furaha feki. Hiyo ambayo wewe utaita amani itakuwa ni amani feki. Mungu ameshasema wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Kwa hiyo ubaya wowote ambao unaufanya, Mungu anasema unafanana na bahari iliyochafuka, na bahari iliyochafuka inatoa tope na takataka, akiwa na maana ya kwamba mwisho wa mabaya hautakuwa na furaha kwako. Hata kama utasema ujifurahishe, uone kwamba umefanya vizuri, unasema mimi. Ukimdhulumu mtu unaweza ukaona kama vile umeshinda, unaweza ukajiona kama vile wewe ni mjanja, lakini sio ujanja huo. Huo ni ubaya, huo sio ujanja, ni ujinga. Huo sio ni ujanja, ni ushetani. Unapomfanyia mtu mabaya, jua kabisa adhabu ya Mungu itakuwa juu yako, na mwisho wa ubaya siku zote ni aibu. Kwa neno la Mungu hilo, hebu jitafakari njia zako, hebu jitafakari matendo yako. Unaishije na majirani zako? Unaishije na wafanyakazi wenzako? Unaishije na familia yako? Unaishije na ndugu zako? Mungu ameshasema, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake yanatoa tope na takataka.
Basi asubuhi hii unapoelekea kwenye kazi za mikono yako, au wakati umefika kwenye kazi za mikono yako, ni kuache na ujumbe huu uendelee kujitafakari, na neno la Mungu linaendelea kukukumbusha, kwa maana Mungu ametutaka tukumbushane, Mungu ametutaka tuchocheane kutenda mema, Mungu ametaka tukosoane pale mambo ambapo tunafanya yasiyompendeza yeye. Ndiyo maana nimekukumbusha asubuhi ya leo, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia na maji yake hutoa tope na takataka. Basi kwa asubuhi